Ni kijiji maarufu inayopatikana katika mtaa wa Bura Tana, kijiji cha Bula Idi yenye wakazi zaidi ya 2,000, mita chache kutoka mtaa au kitovu cha Bura Tana, ila inakosa viungo tatu muhimu katika maisha ya binadamu. Kiungo cha kwanza ni barabara, cha pili maji na ya tatu nguvu za umeme. Wakazi wa Bula Idi siku ya leo wamejitokeza na kutuma ombi lao kwa serikali husika, faima ile serikali ya kaunti ama ile serikali ya kitaifa.
Ongelea juu ya shida ambapo tumepata hapa Bura, eneo la Bula Idi. Tuko na shida kubwa ya kwamba mfuriko ya maji ambapo inatukujia kutoka lami ya juu na ile drainage ambapo ingefuatilia ile main canal ambapo wangefuata hiyo maji haina gap ya kuzuia hiyo maji, ndo inatufuruga Bula Idi. Bula Idi iko na shida kubwa, machoo zimebomoka, manyumba zimebomoka, watoto hawalali usiku juu ya mfuriko. Tuko na MCA, tuko na serikali ya kaunti. Serikali ya kaunti yetu hawajakuja kutuhudumia katika hiyo shida. Kitu ya pili, MCA yetu mpaka saa hii, muda hii yote ambapo mfuriko inaendelea namna hii, hakuna siku moja hata ametutembelea amejua hali yetu. Tunaomba serikali ituangalie.
Kwa majina naitwa Beatrice, mimi ni mkazi wa hapa Bula Idi. Mahali hapa tumekuwa na shida toka kitambo ya mafuriko. Tumewahi poteza watoto wawili. Juzi tumepoteza mtoto mmoja. Na jambo linaloshangaza ni kuwa ni kama huku ni kama si Bura. Kwa sababu hatujaona hata kiongozi wa kuja kukadiria hasara iliyosababishwa na maji mahali hapa ama kuangalia hali ya wanadamu vile wanaishi huku. Yaani huku ni kama kunaishi mbuzi. Hawajawahi fika kabisa hawa wanasiasa, wanatuhitaji tu wakati tunawapigia kura. Saa hizi tumesimama kwa maji. Kuna watu hawalali, hatujaona hata waletewe chandarua ya kusimama ama hata madawa ya kutengeneza maji ya kunywa. Hakuna maji, hakuna stima, hakuna barabara. Tunakaa kama tuko porini na tuko katikati ya Bura. Ni kanisa ndio lile pale nyuma, ni watu wanaishi hapo. Kwingine ni maji sasa. Sisi tuwaomba hii serikali yetu ya kaunti tuangalilie kwanza maji ya kunywa tupate. Nayo hii yetu ya MCA hapa itupasulie barabara tupate mahali pa kupita. Maana huku kote tunatembea kwa maji kila siku. Haya ni magonjwa na si kuanzia leo. Bula Idi ni shida yake. Mimi ni mkazi hapa zaidi ya miaka 15. Najua kabisa shida za hapa. Kila siku kukinyesha mafuriko ni haya. Na ni lazima aende na maisha ya mtoto. Lakini ni kama hawa watoto kwao hawana maana. Sasa wakifa kila siku na haya mafuriko watapigwa kura na nani? Swali langu ni hilo tu, serikali tuangalie kabisa.
Mvua ni baraka, ila hapa katika mji wa Bula Idi ni dhihirisho tosha imekuwa dhiki kwao. Barabara kutopitika, vioo kubomoka, manyumba na vyombo kusombwa, na huku maji taka kujaa kila mahali na hofu ya mkurupuko wa magonjwa yanayotokana na maji taka.
Yangu ni kuelezea kuhusu hili eneo la Bula Idi. Ni eneo ambalo liko kati ya town ya Bura Tana na ni eneo ambalo limekaa kama ambalo limesahaulika. Wale watu ambao wanakaa hapa Bura, kusema ule ukweli, ni mchanganyiko wa watu na wako mahali pamoja na wanakaa kwa amani. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba tunakaa ni kama ambaye tumetawanywa na viongozi wetu, kwa sababu wanafanya kazi kimaeneo ambayo hata sisi wenyewe kama wananchi hatuelewi. Kwa hivyo kile ambacho sisi tunaomba ama tunahimiza serikali ya county na pia national government ni kwamba haki zetu zifuatiliwe na tupate haki kama wale wengine. Kwa mfano, tunahitaji maji ya kunywa. Maji ya kunywa ni haki kwa kila mtu na ni maji safi. Yale maji ambayo sisi tunapata hapa ni maji machafu kama yale ambayo mnaona yametapakaa huku, na haya maji ni maji ambayo yako na magonjwa, ni maji ambayo yamekuja kwa njia ya mafuriko, yamevunja choo, choo zimebomoka, kwa hivyo yamepita kwa choo. Sisi tunayapitia kwa miguu yetu, yanaweza tukasababisha magonjwa sisi pamoja na watoto wetu. Kwa hivyo tunaomba serikali tupate maji safi, na maji safi hayako mbali sana, yako town, lakini hili eneo limesahaulika. Tunataka serikali ituwekee piping, tupate maji kutoka kwa main pipe penye iko ikuje mpaka huku upande wa Bula Idi, ndio kila mtu aweze kupata maji. Maombi tunaomba kutoka kwa serikali ya kaunti, kwa sababu tunaona ya kwamba wanafanya kazi ni kama ambayo wanatubagua ama wanatuweka kando na hatuelewi jambo ni nini. Kama kuna jambo ambalo linasababisha ni tuelezwe. Tuko na viongozi hapa kama headman na hata tuko na sub chief, tujue ni kwa nini sisi kama wananchi wa Bula Idi ama wakazi wa Bula Idi tunabaguliwa.
Assalaamu calaykum.
Kwa majina naitwa Mariam Kuso, mimi ni mkaaji wa Bula Idi, na tukiangalia hali ya Bula Idi inasikitisha sana. Tuko ndani ya maji na kuna watu wanalala nje kwa sababu manyumba yao imechukuliwa na maji, vyoo imejaa. Ndugu yangu aliongea mambo ya mtaro. Tuko na viongozi, kuna shirika kama ya NIB na kuna shirika kama ya NYS ziko na matinga yenye iko na uwezo ya ni mwanasiasa tu ama kiongozi aende aombe. Community zote ziko hapa, ziko na haki kupewa services zote kutoka kwa serikali. Mwanasiasa akienda ama kiongozi akienda kwa NIB, kuna ile kurudisha mkono kwa community. Akiomba tinga atapewa hata bila shilingi. Hata akienda kwa NIB ama NYS atapewa tinga bila shilingi. Aende atupitishe hii maji, kwa sababu hii si hali, watu ni maskini na kila siku manyumba inabomoka. Kwani sisi Bula Idi hatuko Bura. Tunasikia tuko na wanasiasa na share yote ya Bula Idi inahesabiwa kama share ya Wardei na share yetu inaendaga Bularik. Bularik sisi hatutaki kupewa chochote chini ya Bularik. Tunataka kupewa haki yetu kama watu ya Bula Idi. Wakati tunahesabiwa tusihesabiwe kitu itoke huko. Juzi tuliomba stima, tukaambiwa ombeni watu ya Bularik watuletee. Wakikataa tutakaa giza. Kazi zimeandikwa ofisi ya wanasiasa. Watu ya Bularik ndio wanapeana. Tenda zinapeanwa, watu ya Bularik ndio wanapeana. Tulichagua kiongozi, hatukuchagua tukue chini ya Bularik. Tafadhali tuko independent, kabila zote ziko Bura, ziko Bula Idi, na ni Bula Idi ni kijiji kikubwa kinatambulika. Tutambuliwe, tupewe haki yetu. Kama sio hivyo, sisi tutakuwa tunajitegemea na tutakuwa tunakaa na wanasiasa kwa masharti. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba kama kuna kiongozi yote anasikia na atakuja Bula Idi kesho kuuliza kura, aokoe Bula Idi saa hii.
Mita chache au chini ya kilomita 1 ni kitovu cha Bura Tana. Ukitazama kwa makini utaona nyaya za stima au nyaya za nguvu za umeme. Ila wao licha ya kujenga manyumba ya kifahari, wanasema hakuna tofauti na kuishi katika nyumba ya nyasi, kwani kila kukicha usiku ni giza totoro.
Kijiji cha Bula Idi kiko na shida mingi sana. Hapo awali kilizungumziwa, tuko na shida sana. Kwanza hii shida ya barabara. Hii kijiji cha Bula Idi hakijawahi wekwa maram. Ni kijiji ambayo kina zaidi ya nyumba 2000. Haina maram, hakuna mahali ya kupita. Mafuriko ni vile mnaona sasa hii tuko ndani. Wamama wakitaka kujifungua, wakishikwa na kizazi, wanataka kujifungua, wanashindwa hata kwenda hospitali kwa sababu hii mahali maji ni mingi sana. Cha pili ni shida ya stima. Shida ya stima kila kukicha ni stima, umeme. Kila kukicha watu wanazungumzia stima Bula Idi. Kwa zaidi ya miaka 10 hichi kijiji hakijawahi pata stima. Kila mwanasiasa akija, watu wanasema tunahitaji stima, tunahitaji umeme, umeme imepelekwa mahali ingine. Town mzima ya Bura East, ya Bura Town, Bura Tana, kuna transformer mbili peke yake. Sisi kama wakaaji wa Bula Idi tunaomba serikali kama wanatusikia mzuri sana na wako na huruma, tunahitaji transformer katika hiki kijiji cha Bula Idi. Manyumba, watu wamejenga manyumba mingi, wanaishi kwa giza. Kila siku, kila usiku watu wanaibiwa hapa kwa manyumba kwa sababu ya giza.
Hayo yamekuwa vitendawili sugu yaliyokosa jawabu kutoka kwa serikali ya kitaifa au ile ya kaunti ya Tana River. Ila leo hii wanapojitokeza na kutuma kilio chao hapa kwenye Khalif Live, wana matumaini kwamba kilio chao kitasikika. Siku moja ndoto zao zitatimia kama Wakenya wengine. Nimekuwa wako mdadisi Daud Khalif nikiripotia YouTube Khalif Live kutoka eneo la Bula Idi katika kaunti ya Tana River.